Na hatua ya mwanzo ya yeye kuingia kwetu, kujazwa Roho Mtakatifu. Tutaanza na hiyo, na ndio ambayo tutakaa nayo mpaka kongamano hili linaisha, na tutaongea na mengine, lakini hapo tutakaa kwa muda kidogo, na utashangaa Mungu anaenda kufanya vitu vikubwa katikati yetu. Ukiisha kujitambua, upekee ule ulionao uungamanishe na Roho Mtakatifu. Unajua, nyuma ya mafanikio ya kila mtu huwa kuna spirit nyuma yake. Kuna watu wana akili sana ya biashara na nyuma yake anaweka matambiko. Anafahamu uwezo alionao, anaweka na matambiko, mizimu ya nyumbani kwao. Kule kwetu makaburini, kwenye miti, au unakuta kuna kondoo amevalishwa kengele, watu wanamtolea dhabihu, au nyoka mkubwa. Alafu tunaambiwa watu wa huku kaskazini, Krismasi wote waga mnamiminika nyumbani. Tulikuwa tunaona zamani kwamba mna upendo kweli wa kwenda nyumbani. Mmoja akaniambia hamna, wanaenda kutambika. Kwa sababu kila mtu anaamini nyuma ya mafanikio na uwezo wowote alionao, lazima ule uwezo uwe empowered, lazima utiwe nguvu na roho fulani nyuma yake. Kwa hiyo unajitambua, halafu unatambua na spirit. Na ndio maana kuna watu kwenye mila na maagano ya kikabila lao na jadi yao wanaziheshimu sio kawaida. Nilikuwa Sirari Tarime huko ndani majuzi hapa, mila za Wakuria, tohara. Hii tohara mnaoisikia, hawafanyi tohara kwa sababu ya afya, ni mila na kuna matambiko, damu itamwagwa, dua kwa mizimu itasomwa. Yaani ni ibada kamili ya miungu, tohara kwa wanawake na wanaume. Mtu mmoja akanisimulia, anasema, unaona upande wa pili wa mlima kule ni ukoo fulani, Wakuria wamekaa kwa koo mbalimbali, kule ni ukoo fulani, na ule ukoo umetoa wasomi wengi na matajiri wengi. Lakini pamoja na kusoma, haijalishi mtu ana degree ngapi, ana hela kiasi gani, huwa anamiminika wakati wa jando kuja kufanya ibada hizo za sanaa, na wanafanya mambo ya jadi kana kwamba hawajaenda shule kabisa, kwa sababu wanaamini kule walikofika kuna roho fulani nyuma yao inayosukuma kuwawezesha kufika kule. Sisi hatuna roho za mababu wala za nani, tunaye Roho Mtakatifu. Narudia, tunaye Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Na ndio huyo ambaye pamoja na akili zote na potential ambayo Mungu ameweka ndani yetu, pamoja na kujitambua na kujua uwezo tulionao, sasa tunahitaji nyuma yetu Roho wa Bwana abebe vyote hivyo ili vikapate kuwa na matunda. Hujawahi kuona kuna watu wana mawazo mazuri na hayawasaidii wao, lakini wakiwapa wengine mawazo hayo, wengine wanatoka. Wengine wanatoka. Mimi nasema hivi, nataka sisi wenyewe tutoke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na ndio maana tunataka sasa tumpe nafasi Roho Mtakatifu atutembelee wiki hii. Kuna kivumbi hii ambayo tumeanza nayo hapa, hiyo ni mvua tu ya rasharasha. Kuna kivumbi kinaenda kuja, tsunami ya rohoni, mafuriko, vimbunga vya rohoni vinaenda kupita hapa, na kuna watu maisha yenu yanaenda kubadilishwa totally. Mungu na asifiwe. Ni muhimu sana tukajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Mimi napenda uamsho sana na stori za uamsho. Uamsho katika nyakati zote ambazo umetokea duniani, nyakati za kanisa, nimefuatilia uamsho aina mbalimbali, maeneo mbalimbali.
Maeneo mengi Mungu alipoleta uamsho, cha kwanza kurudisha ni kiu ya watu kutamani ubatizo katika Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Nimefuatilia wahubiri wengi waliofanikiwa, wengi wameweka msisitizo kwenye kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Kuna mhubiri mmoja amefariki miaka ya nyuma 1950 na kitu, kama sio 30 na kitu, John G. Lake. Mungu alikuwa anamtumia kwa miujiza ya ajabu. Yule jamaa alienda South Africa, alianza kuombea wagonjwa. Foleni ya watu wanaoombewa ilikuwa ndefu umbali wa maili 2, wagonjwa. Meli imefika muda wa meli yake kuondoka. Kuna sehemu kwa na kisiki unafungia farasi. Akaenda akaweka mikono yake kwenye kile kisiki, akaomba, akaondoka, akaambia wote mtakuwa mnagusa hicho kisiki. Foleni yote umbali wa maili 2, kila aliyegusa kisiki alipokea uponyaji. John G. Lake. Mungu alimtumia kwa miujiza haijawahi kutokea. Siku amekufa, walipokuwa wameenda msibani, maana walikuwa wanapita wanagusa jeneza lake kila mmoja kama heshima ya mwisho. Kipofu akigusa jeneza anapokea kuona. Kiwete akigusa jeneza anatupa magongo. Walimuuliza wakati fulani, huduma yako umefanikiwa kwa siri ipi ya huduma yako? Akasema ni katika maombi ya kunena kwa lugha mpya. Uamsho wa Azusa Marekani pale Los Angeles, California, ambao umezaa movement ya Kipentekoste duniani, ulianzishwa na mchungaji mmoja Marekani mweusi, William Seymour, ambaye alikuwa na shida ya jicho moja na alipigwa na ugonjwa wa ndui akaribika uso upande mmoja. Mtoto wa mtumwa kwenye mashamba ya miwa. Mungu aliinua yule mtumwa, akaacha wazungu wenye uwezo, akawasha moto ambao umezaa Pentekoste wote duniani hapa ndani ya miaka 100, kutoka watu 10 na kitu waliokuwa kwenye fellowship. Sasa hivi dunia ina Wapentekoste na charismatic zaidi ya milioni 600 ndani ya miaka 100. Kutoka kwa mtu mmoja ambaye alizunguka miji mbalimbali Marekani akitafuta ni kanisa gani wanafundisha na kuhimiza juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Wapi wanafundisha Matendo ya Mitume sura ya 2. Yesu na asifiwe. Yesu na asifiwe. Wapentekoste kujazwa Roho ndiyo nyumbani kwetu. Narudia tena, ndiyo nyumbani kwetu. Ukiangalia miongozo mbalimbali kusimika wazee au mashemasi, kigezo kimojawapo awe amejazwa Roho na kunena kwa lugha mpya na ameshuhudiwa na wengine. Nimeangalia miongozo mingi ya kwaya nyingi nyingi nikifundisha huko na huko, kila kwaya imeandika mwimbaji awe amejazwa Roho. Ingawaje ukiangalia huoni Roho sana kwa waimbaji wengi. Sio hapa, hapa mko vizuri, natoa tu mfano. Ukisoma katiba ya FPCT kwenye ile tamko la imani lina vipengele 16. Kipengele kimojawapo ambacho ndio katika hizo au matamko 16 ndio nguzo ya FPCT. Kama kwenye Uislamu kuna nguzo 5 na sisi tuna nguzo 16. Mojawapo inasema tunaamini katika ubatizo katika Roho Mtakatifu unaoambatana na ishara ya kunena kwa lugha mpya kama ilivyo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2. Tukachukua hilo andiko tukapeleka serikalini. Kwa tulipokuwa tunasajiliwa kama kanisa na serikali, maana yake wanajua tunawasajili hawa watu huwa wananena kwa lugha mpya. Kwa lugha nyingine, kujazwa Roho na kunena kwa lugha sio swala tu la kibibilia. Kwetu sisi ni swala la kikatiba pia. Maana yake ni kwamba serikali ikija hapa ikakuta hamneni kwa lugha, maana yake mmevunja katiba, mnastahili kushtakiwa.
Maana yake wakikuta hamneni kwa lugha, sio FPCT ile ambayo serikali imesajili, imeandikwa inanena kwa lugha mpya. Wiki hii kuna watu hawajajazwa, Mungu ataenda kukujaza Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Kuna watu umejazwa unanena, Mungu atakupeleka level nyingine, kiwango kingine. Walionielewa waseme amina iliyoshiba. Mko tayari watu wa Mungu? Vijana mko tayari? Haujapoteza muda. Na wala usiangalie kwamba tuko wachache. Hata kama wangekuja wote ukakosa wewe ni hasara kubwa. Hata kama hawajaja wote ukaja wewe ni faida kubwa. Maana Mungu hataki wote, Mungu anakutaka wewe. Mwambie jirani yako, Mungu anakutaka wewe. Yaani kila mmoja hapa ndani jua kwamba umekuja hapa, Mungu anakutaka wewe peke yako. Kila mmoja uone ni wewe peke yako. Maana yake ni hii hapa, utamaanisha business, wewe na Mungu, Mungu na wewe. Wangapi mko tayari Mungu atunyeshe mvua yake wiki hii? Amen. Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 17. Imeandikwa namna hii. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa atafanyaje? Asiamini atafanya nini? Atahukumiwa. Mstari wa 17. Na ishara hizi, naomba useme ishara. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Wangapi wanamwamini Yesu mahali hapa, watu wa Mungu? Amen. Sasa Yesu anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na anaposema hao waaminio, maana yake ni wote wanaoamini. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ya kwanza ni hii hapa, kwa jina langu watatoa pepo. Na ya pili ni hii hapa, watasema kwa lugha mpya. Naomba useme watasema kwa lugha mpya. Watu gani hao? Hao waaminio. Amen. Naomba ufungue Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 5, wa 18 na wa 22. Unifuate vizuri, kuna mahali nitakoleza spidi kidogo nisikuache njiani. Wakorintho wa kwanza 14 tusome mstari wa 5, mstari wa 18 na wa 22. Mstari wa 5 umeandikwa hivi: nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Naomba umwambie jirani yako, wote ni pamoja na wewe. Paulo anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Ndani ya mstari mmoja Paulo anaongea aina zote mbili za kunena kwa lugha. Kipengele A pale, kabla unapofika pale kwenye koma, anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, maana yake wote watasema kwa lugha mpya. Na Paulo anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Kwa maneno mengine nimesema tutaangalia pale mbele kidogo, lakini maneno mengine anasema anenaye kwa lugha anaongea mambo ya siri, anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa lugha nyingine ni hii hapa. Kwenye mstari huu Paulo anaweza kawa anasema namna hii kwa tafsiri nyingine: nami nataka ninyi nyote mjijenge nafsi zenu, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Kuhutubu hapa Biblia ya Kiingereza inasema to prophesy, kutoa unabii. Na anasema anayefanya hivyo hulijenga kanisa. Kwa lugha nyingine, nataka nyie wote mjijenge nafsi zenu, lakini zaidi sana mpate kulijenga kanisa. Lakini anaanza kwanza nyie wenyewe binafsi mjengeke, ili mkue kufikia level ya kuwajenga na wengine. Sasa kabla hujawajenga wengine, lazima wewe uwe umejengwa kwanza ndani.
Unajua huwezi ukawa mwalimu mzuri kama haukuwa mwanafunzi mzuri. Hauwezi kuwa kiongozi mzuri kama hukujifunza kuongozwa. Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anasema hapa, kwanza ninyi nyote mkutane na experience na Mungu wenu, mjengeke, muimarishwe. Kisha msiishie kwenye hiyo level tu ya nyie kuimarika, mkue kufikia eneo la kulijenga kanisa la Bwana pia. Lakini cha msingi, nyote mnene kwa lugha. Baadaye mkue kufikia mahali pa kunena na kutoa tafsiri, kwa maana ya kwamba sio tu muishie nyie kuongea na Mungu mambo yenu, lakini ifike mahali ambapo unaweza kusema na Mungu kwa niaba ya wengine pia, ukawajenga watu hao. Wapentekoste, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 18. Paulo anasema hivi, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kwa mtazamo wa Paulo ni kwamba wote walikuwa wananena kwa lugha, ila level za unenaji zinatofautiana. Muda ukiruhusu, tutafika kwenye kipengele kinachosema kukua katika kunena kwa lugha. Angalia mstari wa 22. Basi hizi lugha ni ishara. Unakumbuka Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Paulo naye anapiga msumari mwingine hapa, anasema hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio bali kwao wasioamini, lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili yao waaminio. Niliposoma huu mstari kidogo ilinipa kujiuliza, Paulo anasema nini hapa? Lugha ni ishara, safi, na Yesu alisema. Akaendelea kusema si kwa hao waaminio bali kwa hao wasioamini. Kwa maana gani? Wakituona tunanena kwa lugha waseme, wale pale wanamwamini Yesu, ni wa Pentekoste. Halafu nilipokuwa na tafakari kwamba halafu, Roho wa Mungu akaweka majibu haya moyoni mwangu kwamba hakuna ishara yoyote duniani. Hizi lugha ni ishara. Hakuna ishara yoyote duniani isiyo na umuhimu, isiyo na maana, isiyo na ujumbe na isiyo na matumizi. Ishara zote duniani zina umuhimu, zina maana, zina ujumbe, zina matumizi. Nimekuja toka Kahama mpaka hapa na drive, hata kama sina uzoefu na barabara, lakini kuna kitu kinaitwa alama za barabarani. Zile ni ishara tu zimechorwa kwenye hayo mabati ya duara, lakini njia nzima nasemeshwa. Kivuko cha watoto hapa ni 50, kuna daraja, mteremko mkali, kivuko cha ng'ombe hapa ni kwa wasiosikia, zebra hapa sijui kuna hospitali na vitu kama hivyo. Njia nzima ninasemeshwa, zina maana, zina umuhimu. Kienda benki, kituo cha mafuta, mchora duara nyekundu, sigara ndani imewekewa X, ukiangalia inakwambia hapa huwa hatuvuti sigara, si ndio? Unakumbuka ulipokuwa mdogo uko sebuleni na baba unachezea makopo hapo, na baba hana muda na wewe kwa sababu mko wawili. Ghafla wanaingia wageni na wewe hujiongezi kuondoka. Baba yako naye kukufokea mbele ya wageni anaona aibu, atamuona gaidi. Kuna jicho moja atakuangalia. Hivi naongea na watu mahali hapa? Kama naongea na wewe, hebu nisikie amina. Kuna jicho fulani atakupiga, yani wewe. Na ukigonganisha naye macho ukaliona lile jicho, we mwenyewe unakusanya vyako, unaondoka taratibu. Wangapi wanakumbuka enzi hizo? Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kila ishara duniani ina umuhimu, ina maana, ina ujumbe, ina matumizi. Kunena kwa lugha kama ishara kuna umuhimu, kuna maana, kuna ujumbe, kuna matumizi. Wacha niongee faida moja, alafu tuone kesho tunaendelea wapi. Amen. Faida ya kwanza, kwa nini watu wajazwe Roho na wanene kwa lugha mpya, ni kwamba tunaongea na Mungu mambo ya siri. Hebu sema tunaongea na Mungu mambo ya siri. Wengine hata kuongea hamwezi. Hebu sema tunaongea na Mungu mambo ya siri. Haleluya.
Wakorinto wa kwanza 14:2 na 14. Nifuate vizuri, kuna mahali fulani naenda utanielewa vizuri. Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo 14 mstari wa pili. Nimesema mstari wa ngapi na wangapi kweli? Mstari wa pili na wa 14. Imeandikwa hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Hebu mwambie jirani yako, nikinena kwa lugha sisemi na wewe. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hebu sema wow. Sema kwa afya, wow. Mstari wa 14. 14 inasemaje? Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Kumbe sio tu jirani yako hasikii, kuna wakati mwingine hata wewe akili zako hazina nini? Hazina matunda. Hebu sema hazina matunda. Bwana Yesu asifiwe. Anenaye kwa lugha huongea na Mungu mambo ya siri. Sasa nisikilize. Mambo ya siri yako katika namna mbili: unayoyajua lakini ni siri yako, au usiyoyajua lakini yanakuhusu, ila Mungu anayajua. Narudia tena, mambo ya siri yako mafungu mawili. Moja, unayoyajua lakini ni siri yako. Mbili, usiyoyajua lakini yanakuhusu, ila Mungu anayajua. Niseme hivi, Paulo akawaambia Warumi kwenye sura ya 8 mstari wa 26, 27 na 28 kama sikosei. Akasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Hebu sema udhaifu. Mgeukie jirani yako mwambie, jirani, wewe ni dhaifu. Kama hakupi ushirikiano, huo ni udhaifu mwingine. Mshike begani mwambie, napoongea na wewe uwe na adabu. Mwambie wewe ni dhaifu. Mwambie kwa herufi kubwa kabisa, wewe ni dhaifu. Sasa Paulo akafafanusha udhaifu wetu unatokea wapi. Akasema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kumbe udhaifu wetu ni kwenye namna ya kuzungumza na Mungu. Maombi ni nini? Maombi ni zaidi ya kupeleka mahitaji mbele za Mungu. Maombi ni fellowship. Maombi ni mahusiano. Maombi ni ushirika na Mungu wetu aliye hai. Mara zingine huwa nafunga halafu sina hitaji la kuombea, nafunga nakaa mbele za Mungu kumwambia tu nakupenda basi, ili mbinguni aone amefunga. Kuna shida gani? Anataka mwambie mzee anampenda. Unaonaje umechumbia tu binti alafu kila siku mahitaji, yaani kila mkikutana tu bwana sie amina, kiatu kimeisha. Utaona hapa huyu hapa atafuti mume, anatafuta ATM, si ndio? Hai hai. Sasa huko leo umenipigia ndugu yangu we, nimebanwa. Yaani ukisikia amepiga kabanwa. Vinginevyo ana flash. Haleluya. Jamaa mmoja amefanyiwa hivyo we. Yaani pale ilitulazimu kule kanisani kabla sijaenda Kahama. Kwenye kanisa nilikuwa nalelewa. Ikatulazimu tuandike fomu ya uchumba ya mkataba ambao kila watu wakichumbia wanasainishwa. Jamaa mmoja kwa hivyo hivyo, kila akikutana na mchumba wake matatizo anamhudumia, matatizo anamhudumia. Mwisho wa siku akasema, sisikii amani unioe. Jamaa akasema, hausikii amani huku umekula vyangu, rudisha. Sasa una amani vitapike. Alilipa gharama, jamaa alishusha na sisi tukamuuliza kwenye baraza, ulivichukua? Na ulikuwa hauna amani? Ndio, umeiba.
Alilipa. Alafu tukamwambia jamaa, na wewe bwana sio vizuri kuwa unatoa mimi nilijua namhudumia wife. Sasa kumbe yeye bado hajapata amani. Sasa nirudishie, baki hamna amani. Wewe huna amani na mimi, unakuja na amani na vya kwangu? Ukipenda boga, penda na ua lake. Mwambie jirani yako kichwa chako. Sema amina iliyoshiba. Baada ya hapo tukachapa fomu. Kila wanaochumbiana tunaambia jaza fomu hii, saini kwamba mimi kwa hiari yangu mwenyewe nimekubali kumchumbia huyu binti, na ikitokea uchumba umevunjika sihitaji kulipwa fidia, na saini anaweka. Maana yule binti alikuwa hana kazi, ikabidi afanye vibarua kulipa madeni. Kajamaa kamekomaa. Ukimwona mdada jirani yako sura inamshuka, ujue tayari ashakula vya watu. Yesu wa msalaba. Hebu sema amina iliyoshiba. Udhaifu wetu uko kwenye namna ya kuomba. Udhaifu wetu uko kwenye namna ya kuomba. Paulo akasema sisi ni dhaifu. Sasa inakujaje? Mtu mwingine anasema, Pastor, mbona ninaomba bila kunia makuu? Sawa, bado ni dhaifu. Mbona ninaomba naweka na mistari ya Biblia hapo? Sawa, lakini bado ni dhaifu. Mbona naomba kwa unyenyekevu? Ndiyo, bado ni dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu maombi yetu tunayoyaomba mengi yamefungwa na milango yetu hii mitano ya fahamu. Utaomba kutokana na yale yaliyopita uliyoyaona au unayoyawaza sasa. Niambieni nyie, nani anajua baada ya dakika 5 nini kinaenda kutokea? Hakuna anayejua, lakini kinahusu maisha yako. Mungu alisema hivi, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, si ndio? Mimi mnakubali, si ndio? Biblia ya Kiingereza lile neno mawazo inasema plans, mipango. Kumbe Mungu anawaza na kupangilia kwa ajili yako. Nani anajua Mungu kapangilia nini kwako ndani ya miaka 5? Hamna anayejua, lakini yanakuhusu. Udhaifu wetu ndio unakuja hapo. Na ukifikiri pia unajijua wewe na mambo yako, haujajijua bado. Hata yaliyopita na menyewe unayajua tu vipande vipande, na mengine ni yale ambayo ulisimuliwa. Kwa mfano, ukifikiri unajijua, nikuulize swali. Nani anakumbuka alipokuwa tumboni mwa mama yake kulikuwaje? Nani anakumbuka siku ya kuzaliwa, safari ya kutoka mpaka ukatoka nje, ulikutana na vikwazo vingapi barabarani? Unajua. Na wengine hapo ulisimuliwa tu na mama, mwanangu, wakati wa kukuzaa, ndio mwanangu, nilipata shida, madaktari wakanisaidia wakakuvuta. Wewe huna taarifa, ulibanwa na vyuma ukavutwa. Umekaa siku 3 mwanangu, hujalia, uko ICU, wamekuwekea drip, mishipa haipatikani. Mwanangu umenitesa. Siku ya 4 ndipo ukalia. Mama, unaenda na kwenye Facebook unaandika nani kama mama. Hujajijua kama unavyopaswa kujijua. Lakini Roho Mtakatifu alikujua tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hamsemaji amina Arusha. Nasema Roho Mtakatifu alikujua tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Anasema ulipokuwa tumboni alikutakasa, na unapokuja kutoka kuna wajibu ameandaa na kuna mawazo anayo kwa ajili ya maisha yako. Hebu sema amina iliyoshiba. Wangapi nataka Mungu akupeleke mahali? Jenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Jenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo ukiomba katika Roho Mtakatifu anakuinua wewe kwa 100%. Maombi kwa akili zetu na lugha zetu na fahamu zetu mara zingine huwa hayapigi shabaha vizuri. Ni kama tu unamimina risasi nyingi sana kwa kupiga mnyama mmoja. Na kumbe ungeomba kwa kunena kwa lugha ingekuwa kila risasi na mnyama wake. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaomba maombi sahihi lakini sio kwa wakati sahihi.
Tuko pamoja? Au ukawa na hitaji sahihi na ukaliomba kwa namna isiyokuwa sahihi pia. Familia moja inaomba usiku. Mtoto mmoja wa darasa la 3 kamekazana kweli. Mungu, naomba trekta. Wote wakaacha kuomba, wanaangalia trekta, wanaangaliana. Jamani, trekta ni dhambi? Trekta sio dhambi. Lakini trekta kwa darasa la 3 si ni kifo? Hiyo ni mauti. Mkabidhi trekta linamsaga. Kwake yeye trekta ni mdoli, kwa mtu mzima trekta ni kifaa cha ujasiriamali. Ni maombi sahihi nje ya wakati sahihi, wakati ambao sio sahihi. Yesu akasema mtu mmoja alilima shamba moja kubwa sana, kavuna mazao mengi, tangaza tenda, jengewa magodauni, rundika chakula mle ndani. Akasema, e nafsi yangu, ule unywe ufurahi. Unajua kula kunywa kufurahi maana yake ongeza usafiri mwingine, ongeza na kamradi kingine, fanya na haka kingine, nafsi ijisikie wa. Kuna vitu vingine tunaomba kumbe ni upumbavu. Wamenuna. Narudia tena ndugu wananchi, kuna vitu vingine tunaomba vizuri mno kwa unyenyekevu, lakini ni bonge ya upumbavu mbele za Mungu. Yesu akasema hivi, usiku wa leo wanaitoa roho yako, na hivyo ulivyojikusanyia vitakuwa vya nani? Kumbe unaombaje ule unywe ufurahi wakati unakufa usiku? Ndio maana Mungu akasema ni upumbavu. Maombi sahihi yalikuwa hapa, Mungu niepushe na roho ya mauti usiku wa leo, ili ukiamka mzima ndipo ule unywe ufurahi. Marehemu huwa hawali hawanywi wafurahi. Wangapi wako na mimi mpaka leo? Kuna maombi mengi sahihi, lakini ni nje ya wakati. Na mara zingine tunasubiri, tunafikiri Mungu ameacha kutujibu, kumbe Mungu ameyapokea, ameyatunza kwa wakati mtimilifu, ataenda kukutendea. Umeyawaisha mno, na yale ambayo ulipaswa kuyaomba sasa hujayaomba. Lakini unapoomba kwa kunena kwa lugha mpya, Roho Mtakatifu anapiga pale pale ambapo Mungu anataka upige. Hebu sema amina yenye afya. Yesu Kristo. Haleluya. Roho Mtakatifu anakujua wewe kwa 100%. Lakini sio hilo tu, anamjua shetani pia kwa 100%. Kabla hajaumbwa, alipoumbwa, alipoasi, alipotupwa, mpaka anaingia Mungu jehanamu. Sio hilo tu, Roho wa Mungu anajua ramani yote ambayo shetani ameiandaa kwenye maisha yako kukuangusha na kukuharibia kwa 100%. Wewe unapoomba unasema hila zote za adui napiga naangusha, lakini huzijui ni zipi hizo hila za adui. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anapita mote mle ambamo shetani ameandaa mitego yake na anashughulika nayo kwa 100%. Hujawahi kuona unaingia kwenye jaribu zito sana mpaka watu wengine wanashika vichwa, lakini wewe unaona rahisi sana, unapenya, unavuka. Ukishavuka ukija kugeuka unajiuliza, ni mimi niliyepita pale au ni mwingine? Je, nikirudishwa leo nitapita pale tena? Kumbe ulipokuwa unaomba, Roho wa Bwana aliandaa njia mbele yako katikati ya magumu. Ndio maana Daudi akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Adui aandae mabaya anayoyajua ayalete mbele yako. Kama una Roho Mtakatifu, ninakwambia namna hii, unaenda kutoboa katikati ya huo ubaya. Na daima usiukimbie ubaya mbele yako. Sema amina yenye afya. Usiukimbie ubaya mbele yako. Ukiinuka ubaya ni fursa kwako kumdhihirisha Mungu aliyemo ndani yako. Toboa! Haleluya. Wale wanaonielewa waseme amina yenye afya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sio hilo tu, Roho wa Mungu anamjua Mungu kwa 100%. Biblia inasema hakuna mfahamue mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyomo ndani yake. Kadhalika hakuna mfahamue Mungu ila roho wa Mungu. Yeye anajua yote, naam hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Na anajua Mungu anataka akupe nini, alafu anaomba hicho hicho. Hakuna furaha moyoni mwangu kama mzazi binti yangu aje aniombe 10,000 wakati na mimi nimepanga kumpa 10,000.
Wala sijiulizi. Sasa aje ombe 50,000 na mimi na 10,000, ni majaribu. Maana ni nje ya budget. Au aje aombe ndogo. Naweza nikampa nyingi kama surprise, lakini pia naweza nikampa ndogo kwa sababu naona uwezo wake unaishia kwenye hiyo ndogo. Kuna watu hapa Mungu amekupangia mambo makubwa kweli na unaomba kadogo. Kuna tajiri mmoja Marekani alivunja rekodi ikata story dunia nzima. Alipeleka mtoto wake mahakamani akamwambia jaji, funga huyu mtoto hana adabu. Kwa nini? Matumizi mabaya ya pesa. Anatumiaje vibaya? Ninamtengea nyingi anakula kidogo. Hizi zingine anaachia nani? Haleluya. Akasema jaji, funga huyu, akitoka jela ajue kula hela ya baba yake. Mungu ametuwazia yaliyo mema, ana mipango mizuri juu yetu. Tunachokiomba na tunachokiwaza ni kwenye kisoda. Unapoomba katika Roho Mtakatifu, cha kwanza atakufunulia kusudi la Mungu ndani yako, cha pili atakuombea sawasawa na Mungu anavyotaka. Maombi katika Roho Mtakatifu. Jamani, kama kuna kitu cha kukumbatia wa Pentekoste ni Roho Mtakatifu. Nimepata amina chache kweli. Wengine mnakumbatia mizimu au? Hebu sema amina kwa Roho Mtakatifu. Sema mambo ya siri. Sema mambo ya siri. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, yale mambo ya siri unayoyajua usiyoyajua, yote yanayohusu maisha yako, Roho wa Bwana anakuinua. Wacha nipige hatua nyingine moja mbele. Mnaniruhusu?
Amen.
Haya mambo ya siri pia unayoyajua au usiyoyajua yako kwenye vipande vipande na yenyewe pia. Yako kwenye vipande vipande. Yanaweza kuwa ni majaribu mbele yako. Yanaweza kuwa ni mafanikio yako kiroho au kimwili, au inaweza kuwa ni dhambi ndani yako. Nianze na kipengele kama majaribu. Kuna wakati utakuwa tu una furaha moyoni vizuri, una amani tele, na ghafla hakuna aliyekutibua, hakuna aliyekuudhi, ghafla unasikia ni kama kuna huzuni imeingia moyoni. Na ile huzuni ambayo inaingia moyoni ghafla inaambatana na kama kauchungu fulani. Halafu inaambatana na mzigo ndani, unasikia kusukumwa kuomba na hujui uombee nini. Wangapi imeshawahi kuwatokea? Kumbe naongea na watu sahihi hapa. Hakuna aliyekukorofisha, hakuna aliyekutibua, lakini ghafla unasikia kuna kahuzuni kameingia ndani, halafu na kama kauchungu fulani, halafu unasikia uombe na hujui uombe nini. Ikitokea hivyo, tambua kwamba ni sauti ya Roho Mtakatifu kwako kukutaarifu kuna jambo si zuri linakuja kwenye ulimwengu wa roho, aidha kwako au kwa mtu wa karibu na wewe. Na kwa sababu hujui ni nini kinachokuja, maombi sahihi wakati huo, kama umejazwa Roho na kunena kwa lugha mpya, ni maombi ya kunena kwa lugha mpya. Kama bado hujajazwa Roho na kunena kwa lugha mpya, maombi sahihi wakati huo ni maombi ya vita. Vunja, funga, naangusha, sambaratisha. Sawa? Kuna wakati umelala usiku, usingizi mzuri fofofo, na ghafla katikati ya usiku ukasikia kama mtu amekuamsha, ukaamka na ukashindwa kujua umeamka kufanya nini. Halafu ukaamua ulale, usingizi hauji. Ukaamua upige staili moja. Unajua kila mtu ana staili yake fulani ya kulala ambayo ni the best. Akipiga hiyo usingizi lazima uje. Kuna mwingine analala kama anakimbia, mwingine kama vile anasujudu, mwingine kama vile kafariki. Yaani kila mmoja ana staili fulani ambayo ni the best. Unapiga zote, usingizi hauji. Unabaki unajiuliza, hivi nimeamka kufanya nini? Nimeamka kufanya nini? Ukiona imetokea hivyo, ni Roho wa Mungu amekuamsha. Kuna dharura ya kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hujui ni nini, Maombi sahihi ni kunena kwa lugha kama umejazwa Roho. Kama bado, maombi ya vita. Mchungaji mmoja usiku wa manane akaamka kwa staili hiyo. Jaribu kulala haviji. Piga staili ambayo ni the best haiji. Hebu angalia jirani yako usoni. Mwambie staili yako ambayo ni bora kuliko zote ni ipi? Nimeona mwingine anasema ni ile kama napana ungo. Mchungaji akaamka, amejaribu kulala imeshindikana, akaingia kwenye maombi ya kunena kwa lugha mpya. Akavuta maombi yale kama saa moja. Huwa tunawaambia watu omba, baadaye shukuru, amini Mungu amesikia. Lakini kuna wakati sahihi wa kushukuru na kuna wakati sahihi wa kuendeleza mapambano na maombi. Ukiona umeomba leo, umemaliza kuomba, bado mzigo umekamata moyoni, ni Mungu anakuambia kesho napoendelea kuomba. Mpaka lini? Mpaka siku umesikia mzigo umeondoka, amani imeingia moyoni. Maana Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Ukiona amani imeingia, ni taarifa ya Roho Mtakatifu kwamba hitaji lako limefika kwa mzee, anza kushukuru. Amsemaji amina? Sema amina yenye afya kabisa. Pastor amevuta kama saa moja na kidogo, akasikia amani, akalala. Kesho asubuhi saa 3 wakaingia wamishonari watatu. Wakamwambia pastor, tunao ushuhuda. Ukoje? Wakamwambia jana usiku tunasafiri usiku wa manane, pita katikati ya msitu mmoja mkubwa sana. Ghafla gari yao ikazimika. Ilipokuwa inaseleleka wakaiweka pembeni ya barabara. Masaa mawili wanagusa kila eneo, hawaoni shida, lakini gari haiwaki. Katikati ya msitu. Magari yote yaliyopita waliyapiga mkono, hakuna gari iliyosimama. Masaa mawili. Baada ya hapo wamekiwa wamekaa hawajui wafanye nini. Mmoja wao akasema tu, hebu nikajaribu tena. Alipojaribu gari ikawaka. Wakaondoka. Wameenda umbali wa kilomita 2 tu. Wakakuta magari yote yaliyowapita na yaliyokuwa mbele yao yametekwa. Watu wamepigwa, wamenyang'anywa mali zao, wamevuliwa nguo, watu wamejeruhiwa, wametapakaa damu pale. Kumbe wakati wao wanakaribia eneo la tukio kama kilomita 2, ndipo Mungu anamwamsha mtumishi wake. Kuna jambo la kushughulikia. Na kwa sababu hajui ni nini, akapiga maombi ya kunena kwa lugha. Kwenye maombi hayo Mungu akatuma malaika akazima gari ya watumishi. Mpaka tukio la ujambazi lilipoisha, gari ikaruhusiwa kuwaka. Mambo ya siri. Mambo ya siri. Ninapenda maombi ya kunena kwa lugha kuliko maombi yote. Huko hakuna amina nyingi, nimepata moja. Tuambie nijaribu huku. Ni maombi yangu na dua yangu, Mungu atushukie wiki hii. Ngoja nione kama wamekuja na hawa. Ni maombi yangu Mungu akushukie wiki hii. Wangapi mko tayari?